Kwa kujitambulisha kwa ambao wananionaga onaga tu hapa mbele lakini hawanifahamu jina. Jina langu naitwa Danieli Mwangosi. Naitwa Danieli Mwangosi. Mchungaji ni baba yangu mlezi, ananilea na anaishi kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye mbona mshangilie? Jamani, mkiona vijana tunasimama hapa kuhubiri, jambo la kumshukuru Mungu sana. Yaani mwe mnashika mioyo yenu hivi mnasema asante Yesu, asante Yesu. Huko duniani vijana ni wamechafukwa. Kwa hiyo mkituona tuko hapa mbele, mwe mnatutia moyo sana, na tunatafutwa kimsingi. Tunatafutwa na mabosi lady, wengine wanatafutwa na mabigi bosi wa dada, lakini tunakwepa, tunakimbia na vinatamanisha sana. Kwa hiyo muwe mnamshukuru Mungu na mnatutia moyo mkituona hapa tunahudumu. Sio jambo rahisi kwa nyakati hizi tulizonazo sasa hivi kuona kijana anamtumikia Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Hebu mpigie Yesu makofi tena kwa mara ya mwisho. Amen. Somo ambalo tumepewa linatoka katika waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 21. Lakini kabla sijalisoma nataka niongee na vijana. Nataka niongee na vijana. Nina ujumbe wenu mzuri sana mpya ambao naamini hujawahi kuusikia popote, maana mimi mwenyewe nilipoletewa nilishangaa. Nilipoanza kutafakari, ilikuwa siku ya Alhamisi majira ya saa 9 usiku. Wakati nataka kulala, Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kitu kipya ambacho sijawahi kukisikia kimsingi. Akanifundisha hapo, akaniambia hiki kawapi na wenzio. Na sikujua kama leo nasimama. Kwa hiyo nilipokea nikasema nitalifikisha kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo wazee leo naomba mtulie kidogo. Vijana tuna jambo letu. Roho Mtakatifu ana jambo na vijana. Kanisa ni vijana na vijana ni kanisa. Sisi tunawategemea katika hekima, nyinyi mnatutegemea katika nguvu. Kwa hiyo najua mna vijana pia majumbani, unaweza kuchukua hiyo ukampelekea kijana wako. Ni kitu kizuri kipya na cha thamani sana. Bwana Yesu apewe sifa. Muda ule saa 9, Roho Mtakatifu wakati nauvuta usingizi akaniambia, Danieli, hebu subiri, nina jambo la kushare na wewe. Nikagoma kuamka. Kimsingi mimi napenda sana kulala, na muda huo saa 9 tunajua ndio muda ambao usingizi unanoka, si ndio? Kwa hiyo nikiwa nimejifunika shuka nikamwambia Chemi, niko hapa na kusikiliza. Alianza na neno akaniambia, kijana ni mgodi wa Mungu. Akaniambia kijana ni mgodi wa Mungu. Ikabidi niamke kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kukisikia. Nikaamka nikaenda mezani na daftari langu na peni na Biblia, tayari kumsikiliza anamaanisha nini anaposema kijana ni mgodi wa Mungu. Akaanza kunitafakarisha maisha yangu. Wakati sasa anataka kuniambia anaposema kijana ni mgodi wa Mungu anamaanisha nini? Akanitafakarisha maisha yangu from the beginning huko mpaka hapa nilipo. Aliponitafakarisha, ni historia ya maisha yangu naijua kimsingi, na hata nikiambiwa nielezee naielezea, lakini aliponitafakarisha ndio ilinipa kujua sasa kwa nini aliniambia kijana ni mgodi wa Mungu. Wote tunajua maana ya mgodi. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tunaelewa nini maana ya mgodi? Wangapi wanajua mgodi vijana? Mesidi sijui mgodi? Ah, wewe unasoma English medium. Sawa, na mimi nakazana na Kiswahili changu sababu nimesoma English medium, kwa hiyo mtaniwia radhi. Mgodi. Mgodi ni sehemu ambayo ya ardhi kimsingi ama miamba ambayo inatunza vitu vya thamani sana, dhahabu, almasi kwa mfano. Sawa? Ndio mgodi. Sasa nikaanza kujitazama aliposema mgodi anamaanisha nini? Nikawa najaribu kupikinua undani wangu nione, je, kuna vitu vyovyote vya thamani ambavyo vipo? Kwa nini Roho Mtakatifu ameniambia kijana ni mgodi? Kwa nini ananiambia Daniel wewe ni mgodi? Nikiangalia mgodi kwa kawaida, kwanza huko maeneo machache, migodi iko maeneo machache sana kwa kawaida, ambapo tunajua migodi ya dhahabu, ya almasi iko maeneo machache, na ni maeneo ambayo yanatazamwa na macho ya watu wengi.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni maeneo ambayo kimsingi yana nguvu kwa sababu yamebeba vitu vya thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Vijana mnanisikiliza? Na ni maeneo ambayo yanatamanika na watu wengi kwa sababu ndani yake viko vitu vizuri, vitamu na vya thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni maeneo ambayo mtu yoyote anaweza akawekeza kwa gharama yoyote kwa sababu ana uhakika wa kupata zaidi ya gharama ambayo amewekeza. Kama kuna kijana ameanza kunielewa, hebu nipungie mkono hivi. Ni eneo ambalo serikali ya nchi yoyote inalitazama kwa makini. Ni eneo ambalo hata watu waliolizunguka wanalitazama kwa makini. Ni eneo ambalo ukitaka ugomvi utokee wa kuuana na kuchinjana. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia wewe ni mgodi wa Mungu. Mungu amewekeza nguvu kubwa sana kwa vijana. Nadhani tunajua wote, si ndio? Na ndio maana hata Yesu mwenyewe alianza kujitafuta kwenye huduma akiwa kijana mdogo kabisa, si ndio? Hii inaonyesha ni namna gani uwezo na nguvu ambazo Mungu ameweka ndani ya kijana una mamlaka kubwa sana. Na Mungu anawaamini sana vijana. Wazazi, Mungu anatuamini sana sana, anatuamini sana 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 sana, na ametupa nguvu kubwa sana na mamlaka ya kufanya vitu vingi. Nadhani ni kauli nyepesi sana ninaposema hivi mnaelewa. Ametupa nguvu na mamlaka ya kufanya vitu vingi sana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14b anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu. Hajaishia tu kusema mna nguvu, akasema neno la Mungu linakaa pia wapi? Ndani yenu. Hajaishia tu kusema hivyo, akaja akamalizia ya tatu akasema nanyi mmemshinda yule mwovu. Kwa hiyo nguvu natural ni asili ya kijana. Neno la Mungu ni asili ya kijana kubwa kuliko kumshinda shetani, kuushinda ulimwengu, kuishinda dunia, kushinda vishawishi ni sifa, ni asili ya kijana. Madini mangapi hayo yanapatikana katika mgodi ambao ni nani? Ampige makofi vijana. Lakini pia kama nilivyosema awali, sio tu nguvu, hivyo vitu vichache, viko vitu vingi sana vya thamani, vingi ambavyo Mungu ameweka ndani yetu, ambavyo hivyo sasa ndio vilinifanya nielewe kwa nini Roho Mtakatifu akaniambia kijana ni mgodi. Vingi vya thamani, vizuri, vinavyotamanika, vinavyotafutwa kwa gharama kubwa. Maana yake vina thamani, ndio maana vinatafutwa, ndio maana vinahangaikiwa, kwa sababu ni vya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vitu hivyo vina gharama kubwa sana, na huwezi kuvipata kwa mtu yoyote nje ya kijana. Najaribu kutumia lugha nyepesi, inanishinda kwa sababu mimi nimezoea lugha ngumu ngumu. Roho Mtakatifu anisaidie. Lakini mnanielewa vijana, na natumaini pia wazazi wetu mnatuelewa vizuri. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu amenipa kwa nini kijana ni mgodi ni kwa sababu umebeba vitu vingi vya thamani. Vitu vingi vya thamani. Ningekuwa naongea na vijana peke yao ningekuwa huru sana. Lakini kwa kuna wazazi wetu, acha niendelee kwa lugha hii ya kinyumenyume, lakini vijana mnanielewa. Vitu vingi vya thamani ambavyo nyinyi wenyewe mnajua namna ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakivitaka vitu hivyo kwenye maisha yenu ya kila siku, na namna ambavyo wamekuwa wakihangaika usiku na mchana kuvitafuta kwa gharama yoyote. Wadada mseme amina. Wadada mseme amina. Kile kitu ambacho Bwana Juma na Mr. Shabani na Lecture Mwangosi kule chuoni kwako Na Saa Samson kule shuleni kwako, na mwalimu Hamisi anakitafuta kutoka kwako, anakihangaikia kwa gharama nyingi, anakuletea zawadi, anatumia muda wake mwingi, anakuahidi vitu vingine vya uongo na vya ukweli, ni kwa sababu ameona uthamani wa hicho kitu, ndio maana anakitaka. Kwa hiyo hilo ni dini, my dear, litunze. Bwana Yesu apewe sifa. Mgodi sifa yake kuu ni kubeba vitu vya thamani, lakini pia mgodi una kawaida na lazima ya kuchimbwa. Hakuna sehemu hapa nchini kwetu kuna mgodi ya uchimbwi, si ndio? Watu wanalipua miamba huko, wanalifungua fungua, lengo ni kupata kile cha thamani ambacho kiko ndani yake. Sasa hapo kwenye kuchimbwa, nikawa namuuliza Roho Mtakatifu kwenye kuchimbwa, akaniambia kijana, ukiwa kama mgodi, Mungu pekee ndiye anayetakiwa kukuchimba. Wapi, lini, sijui, lakini akaniambia ni Mungu pekee ndiye anatakiwa kukuchimba, sio taasisi binafsi, sio serikali, sio shirika, ni Mungu pekee ndiye anatakiwa kukufanyaje? Kukuchimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kijana ni mgodi wa Mungu tu. Sema mimi ni mgodi wa Mungu. Kijana sema mimi ni mgodi wa Mungu. Natakiwa kuchimbwa na Mungu tu. Natakiwa kuchimbwa na Mungu tu. Sasa mgodi unatamanisha na unavutia wengi. Nadhani tunajua, si ndio? Yatakuja mashirika, itakuja serikali, watakuja matajiri, mabilionea kuja kuwekeza kwako kwa lengo moja tu, la kukufanyeje? La kukuchimba. Na wakisha kuchimba, wakipata kile kitu cha thamani, wakipata hiyo almasi iliyopo hapo, wakipata hiyo dhahabu iliyopo hapo, basi ndio kwisha habari yako, unakuwa hauna kazi tena. Lakini wanakuwa tayari wamesha kuharibu, kwa sababu ukichimbwa wanakuwa wanakuharibu, hautabaki kama vile ambavyo ulikuwa mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ondoka na hiki, wewe ni mgodi wa nani na unatakiwa kuchimbwa na nani? Yaani nina kiu ya kuongea vitu vingi, lakini kwa kuwa kuna wazazi, sawa, haina shida, wacha niendelee hivyo hivyo kibishi. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: hamjui ya kuwa mmekuwa hekalu la nani? La Roho Mtakatifu ambaye anakaa wapi? Ndani yenu. Hebu tusome Wakorintho wa kwanza. Ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndio nani? Ndio sisi. Nadhani hapo Kiswahili kimeeleweka vizuri kabisa. Tunaelewa? Tunaelewa? Bwana Yesu asifiwe vijana. Mmenielewa? Tumekuwa hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Hekalu la Mungu, hekalu la Roho Mtakatifu. Na anasema mtu akiliharibu hekalu hilo, Mungu naye atamharibu mtu huyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kujitambua kwamba wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe ni makutano yako na Mungu. Kwa hiyo ili Mungu amuharibu mtu atakayekuja kukuharibu, ni lazima kwanza ujiposition katika nafasi ya kihekalu. Ni lazima ujipe thamani wewe kama mgodi, ili wachimbaji haramu wanapokuja kukuharibu, Mungu ashughulike nao. Lakini ukijiweka katika nafasi ya kawaida, wachimbaji haramu watakuvamia, watakuchimba, watakuchukua na Mungu hatofanya chochote. Mwaka fulani tulikuwa tunashuhudia nchini kwetu madini yalikuwa yanabebwa, yanaibwa, kwenye taarifa habari tulikuwa tunaona, si ndio? Yanasafirishwa, yanakimbizwa na hakuna chochote ambacho kinafanyaje? Kinafanyika.
Kwa sababu maeneo yalikuwa hayaonekani, serikali haikuipa thamani, tuseme kitu kama hicho. Lakini walipoipa thamani, yeyote atakaenda kuyachimba kiharamu anafanyeje? Anakamatwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo swala la kwanza ni lazima ujiposition katika nafasi ambayo itakupa kuelewa wa kujua kwamba wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, wewe ni mgodi uliobeba vitu vya thamani. Kwa hiyo ukimpa nafasi hiyo Mungu, yoyote atakayekuja kukuharibu, iwe kwa makusudi, iwe kwa bahati mbaya, Mungu naye atafanyeje? Atamharibu mtu huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mgodi ni kivutio cha wengi, lakini sio wote wenye uhalali wa kuuchimba.
Amen.
Mgodi ni kivutio cha wengi sana, na wengi wanautamani, lakini sio wote wanaotakiwa kuchimba, sio wote wana uhalali wa kuchimba, sio wote wana hiyo accessibility, sio wote wamepewa key ya kwenda kufungua na kuchukua vile vya thamani. So you have to keep it safe. Wadada, mnanielewa? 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 Wewe kama kijana ambaye ni mgodi, ni lazima uwe umebeba vitu vya thamani, lakini pia ni lazima ukubali kuchimbwa na Mungu peke yake. Warumi 12 sura ya kwanza na mstari wa kwanza na pili anasema, basi ndugu zangu vijana, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye nini? Yenye maana. Ni lazima ukubali kuchimbwa na nani? Na Mungu peke yake. Nataka nikuonyeshe madini makubwa matano ya thamani ambayo yanapatikana ndani yako wewe kijana ukiwa kama mgodi. Madini makubwa mangapi? Matano yenye thamani sana ambayo unatakiwa uyalinde, unatakiwa kwa gharama yoyote uyalinde, kwa gharama yoyote uhakikishe unafanyeje, unayalinda, uhakikishe hakuna mtu anakuja kufanyeje kuyachimba isipokuwa Mungu peke yake. Madini makubwa matano ya thamani sana ambayo unatakiwa uyalinde wewe kama mgodi kijana. Moja, jicho. Nini? Jicho au macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua tunavyoviangaliaga, si ndio? Tunajua tunavyovitazamaga. Wadada tunajua tunavyoviangaliaga ambavyo vinaleta matamanio mioyoni mwetu. Wakaka pia tunajua tunavyoviangaliaga ambavyo vinaleta matamanio mioyoni mwetu. Katika Mithali Biblia inasema, ni katika Mithali nadhani inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 6:22 Biblia inasema, Mathayo 6 mstari wa 22, Biblia inasema hivyo, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Taa ya mwili ni nini? Ni jicho. Unaelewa maana yake? Unaelewa maana yake inamaanisha nini? Chumba chenye giza na chumba chenye taa. Chumba chenye giza na chumba chenye taa, kipi kina thamani? Kipi ni rahisi kusurvive? Ni chumba chenye nini? Chenye taa, si ndio? Kipi kinakimbiliwa na watu wengi? Ni chumba chenye nini? Chenye mwanga. Kipi kinatamaniwa na wengi? Ni chumba chenye nini? Chenye mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukiwa unaenda kupanga, mtu akwambia kiko chumba kizuri lakini hakina taa. Hata kama kina tiles za thamani kiasi gani, hata kama kina madirisha ya vioo mazuri kiasi gani, lakini huwezi kwenda kupanga. Kwa sababu gani? Hakina taa. Vivyo hivyo jicho kwako ni kitu cha thamani sana, na Biblia inasema katika Mathayo 6 mstari wa 22 inasema taa ya mwili ni nini? Ni jicho. Jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unakuwa na nini? Na nuru. Kumbe kuna swala la jicho kuwa chafu. Uchafu unaongelewa hapa sio tongotongo, sio tongotongo. Uchafu unaongelewa hapa ni vitu ambavyo tunavitazama, tukivitazama Vinaenda kuweka memory kwenye nini? Kwenye vichwa vyetu. Vinaenda kuweka memory kwenye nini? Kwenye mioyo yetu. Vinasababisha madhara ya ndani kwa ndani, lakini pia mwisho wa siku madhara hayo yanakuja kuonekana na pia kwa wapi? Kwa nje. Kwa mfano, wazee samahanini, kutazama pornografia. Okay, niache hivi. Wavulana kutazama wadada, samahani wazee wenye makalio makubwa ama wadada wazuri. Kuna sehemu kwenye Biblia anasema ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha kufanyaje? Kuzini naye. Maana yake tayari ikupe kuelewa na kujua kwamba jicho lako linapotazama kitu chochote, macho hayana pazia, si ndio? Vingine vinapita hata hujaviita, vingine vinapopita unajikuta tu unaenda navyo hata hujakuamua kuviangalia. Chengine kinatokea tu pap, umekiangalia, umekutana nacho from nowhere. Lakini unapokiona mapokeo yako kwenye kukitazama yapoje? Tunza jicho. Hilo ni dini la kwanza la thamani sana ambalo liko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mdada ukiona mkaka na gari zuri, mkaka ukiona msichana mrembo ana miguu mizuri, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Dini la pili la thamani ambalo liko ndani yako, mgodi, moyo. Nini? Moyo ni kitu cha msingi sana cha kukilinda. Hakikisha hakuna mtu anakuja kuuchimba moyo wako, sio baba, sio mama, sio babu, sio bibi. Hakikisha hakuna mtu anakuja kuuchimba moyo wako, maana akiuchimba, akiuchukua, akiupata, anakupeleka jinsi ambavyo anafanyaje, anataka. Akikwambia twende kulia, unaenda; twende kushoto, unaenda. Hautakuwa na ujanja. Na kimsingi moyo ndio uhai wako. Moyo ndio msingi wa uhai wako. Kwa hiyo mtu akiuchimba akaubeba kwa namna yoyote ile atakavyoubeba, umekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni lazima ulinde. Yeremia 17:9 mpaka 10. Yeremia 17 mstari wa 9 mpaka wa 10. Biblia inasema hivi, matatizo ya moyo. Anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Kwa hiyo unaweza ukaona pamoja na kuwa ni kitu cha thamani ambacho kiko ndani yako, lakini tayari kina madhara kiasili. Anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, nani awezaye kuujua moyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe vijana. Kwa ni lazima utafute namna ya kuongezea thamani moyo wako, ya kuongezea gharama moyo wako, ili usije ukakudanganya, kwa sababu ni kitu cha thamani na kipo wapi? Ndani yako, lakini kina madhara tayari. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mithali 4:23. Mithali 4:23. Biblia inasema hivi: linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana ndiko zitokako chemchem za nini? Za uzima. Nilikwambia msingi wa uhai wako ni nini? Ni moyo. Na Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Okay, ngoja nikwambie hiki kitu. Kuna mtu mwingine anaweza akasema, unaniambia niulinde moyo, kwa nini nisilinde vitu vingine ambavyo kimsingi vinaonekana ndio vya thamani zaidi? Kwa tuchukulie mfano kwa msichana. Msema, kwa nini unaniambia nilinde moyo? Kwa nini nisilinde labda usichana wangu? Sikia. Moyo ukichimbwa ukaondoka, aliyeondoka nao ana uwezo wa kurudi kwako na kukufanya chochote kile ambacho atafanyaje, atataka. Tunaelewana? Tunaelewana? Wakichimba hapa Mbezi Beach dhahabu, wakachimba wakamaliza, wakaja wakapima, wakasema dhahabu zimefanyaje? Zimeisha. Kinachofuata nini? Wataliacha vile vile?
Lazima waje wafanye lile eneo jinsi ambavyo wanafanyaje watataka. Nasema kwa kuwa dhahabu zimeisha, okay, basi tujenge nyumba, tujenge hoteli, tufanye hiki hivyo. Sawa. Kwa hiyo moyo ni kitu cha thamani ambacho kiko ndani yako, unachotakiwa kufanyaje? Kukilinda. Mithali 23:12a. Mithali sura ya 23 mstari wa 12a. Biblia inasema hivi: elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho. Pamoja na kuwa moyo ni mdanganyifu, nimekwambia tafuta namna ya kuongezea nini? Thamani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 23 mstari wa 12a, anasema uelekeze moyo wako kusikiliza nini? Mafundisho. Tunaelewana? Tunaelewana? Dini la tatu. Hapa sasa pana shida kidogo. Pana shida kidogo, sijui nitumie lugha gani, lakini okay, sawa, tuendelee. Dini la tatu la thamani ambalo linapatikana kwako mgodi kijana. Dini la tatu la thamani ambalo linapatikana kwako mgodi kijana ni maeneo yako nyeti. Maeneo yako nyeti. Kijana, sema maeneo yangu nyeti.
Maeneo yangu nyeti.
Sema maeneo yangu nyeti.
Maeneo yangu nyeti.
Ni dini la thamani sana ambalo kwa Tanzania hapa tukisema tutaje dini lenye thamani ambalo linapendwa na watu wengi au dini ambalo linapatikana Tanzania peke yake, Tanzanite, si ndio? Yes. Kwa hiyo hiyo ni Tanzanite yako kimsingi. Hiyo ni nini? Ni Tanzanite yako. Haipatikani kwingine kokote, haipatikani mahala pengine popote zaidi ya kwa kijana. Kwako tu ndio tunaweza tukapata nini? Tanzanite, ambayo ni nini? Maeneo yako ya siri. Kijana, kama unanielewa, nyoosha mkono hivi. Dini hili ili liweze kuchimbwa linapitia hatua nyingi sana kisheria. Nadhani hata hapa nchini kwetu Tanzania kuchimbwa ina process ndefu sana, nina uhakika. Ili liweze kuchimbwa linapitia prosesi nyingi sana ambazo mara nyingine prosesi hizi zinaweza zikachukua muda mrefu, hata miaka 10, 20, 30 na kuendelea, lakini kimsingi lichimbwe kwa uhalali. Unawezaje kulilinda? Kwa sababu najua wengi mlishafeli kwenye kulilinda hilo dini. Limeibiwa sana, limechimbwa sana. Wapo ambao limechimbwa kihalali feki. Kuna siku hizi wazazi mtusamee sana, vijana tuna mambo mengi. Yaani tumehalalisha tendo la ndoa kifeki feki. Yaani tunafanya kifeki feki. Sawa, tunafanya kwa uhalali lakini kifeki feki. Alafu kuna wengine wanafanya kwa njia ambayo isiyo halali kabisa. Wapo ambao wanafanya kwa njia halali lakini kifeki feki. Ni halali lakini feki. Alafu wako ambao hawafanyi kwa njia, wanafanya kwa njia isiyo halali kabisa. Nadhani mnanielewa, natumia Kiswahili chepesi jamani, kwa ajili ya wazazi wetu. Ila tungekuwa wenyewe mnanijua vizuri, ningewabonda. Unawezaje kulinda hilo dini? Wimbo ulio bora 3:5. Wimbo ulio bora 3:5. Fungua pamoja nami kitabu cha Wimbo ulio bora sura ya 3 mstari wa 5. Biblia inasema hivi, naanza na wadada. Enyi wasichana wa zama hizi, na wasi kwa paa na kwa ayala wa porini, na wasi kwa neno na kwa mafundisho ya kanisa, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Njia namba moja kubwa ya kulilinda hilo dini lako binti, Ambalo nimekwambia lina thamani ndani yako ukiwa kama mgodi ni kuto kuyachochea nini? Mapenzi. Biblia inakwambia, sio mimi. Usiyachochee mapenzi wala kuyaamsha. Kuna watu hawayachochei, lakini wanafanyeje? Wanayabusti, wanayashtua, si ndio? Inasema usiyachochee wala kuyaamsha, kwa sababu yana muda wake. Usilichochee hilo dini likachimbwe, usiende kulitangaza, kwa sababu wataalamu wa vipimo watakuja, watapima, watagundua hapa kuna Tanzanite. So watarudi, watafuata taratibu zote kisheria, watakuja watakuchimba kihalali, my dear sister.
Amen.
Kwa hiyo tuliza hilo dini, endelea kulipa thamani, endelea kulipaka rangi, lipambe, liwekee maua, lishaini. Wataalamu wakija wakute lina thamani maradufu, lakini wakija wakikuta limeshachimbwa itawapa shida. Wataanza kuuliza nani amechimba, na mbaya zaidi watakuta limechimbwa vibaya, tena limechimbwa ovyo, tena limechimbwa mfululizo. Itawapa tabu, hawatawekeza kukuchimba kwa sababu hawatarudisha faida yao. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18a. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 mstari wa 18a. Biblia inasema hivi: ikimbieni zinaa. Niishie tu hapo. Nakupa njia nyingine ya kulitunza hilo dini. Kuikimbia nini? Hii sasa ni kote kwa wakaka na wadada. Unaweza kuanza kujiuliza, nawezaje kutunza hiki kitu? Nawezaje kukihifadhi? Nitumie madawa gani? Nitumie njia gani? Biblia inasema ikimbieni nini? Zinaa. Sio uombewe ili usishawishike na zinaa. Biblia inasema ifanyeje? Ikimbie. Wakati Yusufu anataka kuingiliwa kimwili na mke wa Potifa, alifanyeje? Akaanza kumwambia, mnajua mimi ni mtumishi wa Mungu, unajua mimi naimba kanisani kwaya, usifanye no. Alifanyeje? Unajua mimi ni mtoto wa mchungaji, wewe, mimi ni mwenyekiti wa kwaya, usifanye hivyo, usifanye hivyo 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 hivyo, inaenda kuwa hivyo. Kwa hiyo njia ni kufanyaje? Kuikimbia. Na kitu ambacho wazazi kinatushinda vijana wengi wa sasa tunaochipukia kwenda utu uzimani ni hicho kitu. Kama mtapata muda wa kutuombea, mtuombee tuwe na nguvu ya kuikimbia, kwa sababu mazingira tunayoishi wengi yanatuvuta tukafanya hivyo vitu. Kwa hiyo tunashindwa kujizuia, tunajikuta tunakuwa wadhaifu kwenye hilo eneo, mwisho wa siku tunajikuta mbaya. Na wengi wakishamaliza ndio akili zao zinakuja kufanyaje? Kuzinduka, sema Mungu wangu, kumbe mimi ni kiongozi wa praise kanisani, kumbe mimi ni mwenyekiti wa kwaya. Wakati huo dini limeshafanyaje?
Sema baba.
Waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto, hiyo hiyo sura hiyo hiyo ya 6 mstari wa 9, ukianza pale kipengele B, anasema hivi, anasema hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, Nataka nianze hapa. Wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Hivyo vipengele vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kulilinda dini lako sio tu unajitengenezea mazingira ya kuishi maisha mazuri, lakini pia kumbe unajitengenezea nafasi ya kurithi ufalme wa nini? Wa Mungu. Biblia imesema wafanyao kiuhalali feki na wafanyao pasipo na uhalali kabisa hawataurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaka, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Wakaka mpo? Sikiliza ujumbe wenu. Anasema hivi: basi kwa habari ya mambo yale mlioandikiwa, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Ni afadhali mwanamume asimguse mwanamke. Kumgusa vipi? Vyovyote, vyovyote. Ndio maana wenzetu Muslim nakuta mwanamke macho tu ndo unayaona, na macho huwezi kuyapa tano, ni jicho ndo unaloliona. Mkononi kavaa nini? Gloves nyeusi, iwe kiangazi iwe masika. Mwili kavaa baibui mpaka humu na huku mpaka miguuni, hata kucha uoni. Unaona nini? Macho. Biblia inasema ni heri, ni afadhali mwanamume usimguse mwanamke, kwa sababu gusagusa zinasababisha shoti. Shoti ikitokea zinasababisha nini? Mlipuko. Kwa hiyo ni afadhali tusiwaguse hawa watu, tuwaache.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo hiyo hiyo 7 mstari wa 8 na wa 9. Sikiliza wanaume, bado niko na nyinyi. Biblia inasema hivi: lakini nawaambia wale wasiooa bado, kina Robi na kina Msomba na wajane, sijui kama mpo, ni heri mkae kama Paulo alivyo, hakuoa sijui. Lakini kama hamwezi, Brother Robi, kama unaona unashindwa, muda umefika, oa. Anaendelea anasema, kwa maana ni bora, ni afadhali ukioa Msomba kuliko kuwaka tamaa. Neno kuliko nyuma lina adhabu. Neno kuliko kuna upanga unakusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikiache kipengele hichi. Dini la nne la thamani kwako kijana kama mgodi, ambalo unatakiwa ulitunze, usiruhusu mtu yote alichimbe. Kinywa. Kinywa. Hapa sana sana mabinti, lakini hata wakaka pia linawahusu. Kinywa hicho, kinywa ni dini la thamani sana, la thamani mno. Mwekezaji anapokuja kwako akawekeza, akasaini mikataba tayari kukuchimba, akiingia akikuta kinywa chako kilishachimbwa kutoka uswahilini ulikokuwa unaishi, ni kipigo tena. Ndio kama ni mimi ninakukumuta haswa, kwa sababu ni dini la msingi pia ambalo kwa mwanamke ama kwa binti lazima kufanyeje? Kulitunza. Msichana anatakiwa kuwa unaongea ovyo, hata shape ya uso inakuwa ina mbaya, inaharibika ukiwa unaongea ovyo. Tuliza lips, lips zikae vizuri, hata ukipaka shadow inasimama. Msichana dini lilichimbwa wapi? Uswahilini alikokuwa anaishi huko. Lilichimbwa wapi? Kwa mama, kwa watu waliokuwa wanaishi nao. Tuliza kinywa. Lakini pia wakaka, tupunguze uongo. Jamani, wakaka ni waongo. Uongo mwingine haupo, hata shetani haujui, lakini wakaka tunao uongo, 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 uongo wa ajabu. Yaani shetani mwenyewe ukidanganya anashangaa, oh, what kind of lies? Yaani anashangaa. Nikikuoa nitakununulia ndege.
Wewe Mama Samia mwenyewe tu hana ndege, hana, mnisamee mashushushu, hana uwezo wa kununua ndege. Wewe ndege unaitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nikikuoa nitakufanya malkia, wakati wewe kwenu babu yako ama babu zako hajawahi hata kuwa chifu Mbeya. Uongo wa ajabu. Tunza kinywa. Yeremia 1:9-10. Njoo tumwangalie Yeremia, kijana mzuri wa Yesu. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Yeremia anasema hivi: ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Ongezea thamani kinywa chako. Badala ya kuongea umbea, tia neno la nini? La Mungu. Haleluya. Isaya 49 mstari wa 2. Namalizia. Biblia inasema hivi. Isaya 49 mstari wa 2. Anasema hivi: naye alifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Naye alifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Lakini most of you vinywa vyenu ni chemba ya maneno. Yeremia sura ya 5 mstari wa 14, kile kipengele C, anasema hivi: Bwana, nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawaka. Kwa hiyo unaweza ukaona task ya kinywa hicho. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kinywa chako kinakuwa moto. Yaani mwanaume akikufuata, yaani ukimuongelea tu neno hilo moja, ni ameungua, amebaki majivu. Hakikisha kinywa chako unamwomba Mungu akifanye kuwa upanga mkali. Yaani akikufuata na kukuchukulia kwa ukimpa moja umemkata shingo, hawezi kuinuka tena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 141 yalikuwa ni maombi ya Daudi kwa Mungu. Zaburi ya 141 mstari wa 3. Daudi anamwambia Mungu, "E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi malangoni pa midomo yangu." Maana anajua ni kitu cha thamani sana ambacho lazima afanyeje? Akilinde. Dini la mwisho la thamani la msingi ambalo unatakiwa kulilinda ni roho yako. Roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa unatakiwa kujua roho ndio sehemu pekee ambayo Mungu anaweza kukutana na wewe. Ndio makutano yako na nani? Na Mungu. Ndio makutano yako na nani? Na Mungu. Yohana 4:23-24 nasema basi saa yaja nayo sasa imefika, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao waabudu imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tukiwa rohoni, manake tunatembea katika ulimwengu na ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza naye, tunaweza tukamuonyesha, tukampelekea shida zetu, tukampelekea hoja zetu, tukampelekea haja zetu, akatusikiliza kwa urahisi. Tunaweza kuonana naye kwa urahisi tukiwa wapi? Rohoni. Itunze roho yako. Lakini wengi wetu spiriti zetu zipo kwa watu. Wengine zimefungiwa makaburini, wengine zimefungiwa yaani maeneo tofauti tofauti, wengine zipo kwenye vitu, wengine ziko wapi, huko ndiko zilipo. Na ili uitwe mwanadamu, roho nayo inafanyaje? Inahusika. Nafsi yako inafanyaje? Inahusika kwa kiasi kikubwa sana, inaingizwa kwenye huo mwili, ndio tunakupata Esther. Kwa kama roho yako haipo, huwezi kuwa Esther kamili. Kwa ni lazima uhakikishe unalinda hiyo roho. Yakobo 2:26. Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Ngoja tuone. Kuna kitu cha kujifunza. Yakobo sura ya 2 mstari wa 26.
Waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 26. Biblia inasema hivi: maana kama vile mwili pasipo roho umefanyeje? Umekufa. Roho yako ikiwa haipo ndani kwa mtu mwingine, you are a walking dead. Yaani wewe ni maiti inayofanyeje? Inayotembea. Haupo, ueleweki. Kwani hamjawahi kuwaona? Mkuta mtu anatembea njiani anaongea peke yake. Roho yake ifanyeje? Haipo. Au unakuta mwingine anamuongelesha, mama mbali, natakiwa twende tukamuone yule jamaa. Tukamuone. Na tukienda kule tumfanyie na maombi. Kwa hiyo sijui tunaendaje endaje. Mzee uko kimya. Kwa hapo naomba ushauri, yuko kimya. Tunaendaje endaje? Hebu nishauri. Yuko kimya. Hivi unanisikia? Roho yake haifanyeje? Haipo, lakini mwili wake upo. Huwezi kuwa sawa. Huwezi kuwa sawa. Mabinti sasa hivi wengi sana. Kibinti cha miaka 15 kinateseka na mapenzi. Sasa unakiangalia kinalia, vingine vinatamani mpaka kujiua, havili vikashiba, vinanyanyasika, roho yake haipo, iko kwa Juma. Yaani Juma akimwambia tu lamba miguu, huyo kalamba. Njoo nyumbani hata kama ni saa 5 za usiku anaenda. Yaani roho yake ilishapotea. Huwezi kuwa mtu wa kawaida, huwezi kuwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni mgodi na ndani yetu kuna madini ya thamani ambayo yanatakiwa kuchimbwa na Mungu. Ndio maana neno ambalo tumepewa sisi kama vijana, Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 21 na kwenda kumalizia. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 21. Na kipande kidogo tunataka nikupe ambacho kitakusaidia. Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 anasema hivi. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. No. Waefeso sura ya kwanza kuanzia mstari wa 17. Yes, okay. Sorry. Efeso 1:17. Biblia inasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana simama. Natamani tusimame vijana. Vijana tu tusimame. Natamani sana wazee wetu, wazazi wetu wakajivunie sisi. Pita hapa mbele. Sogea hapa mbele. Hatuoni haya kwa Bwana kwa sababu yeye ndio anatufanya tunang'ara. Sogea tu hapa mbele. Kijana pita hapa mbele. Tunatamani sana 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 wazee wetu wakajivunie sisi. Tunatamani wazee hawa ikafike stage hata wanapokufa wakafe wakiwa na furaha, wakiwa wanajivunia, wanasema tunaondoka, lakini nyuma tumeligeukia huko, tumeliacha jeshi, nyuma tumeliacha kundi ambalo litatetea maslahi ya vile vitu ambavyo, geukia huko madhabahuni, vile vitu ambavyo vitatunza ustaarabu na hekima ambayo wametuachia. Nataka kufanana nawe Yesu, moyo